Mnapoishi wapi.
Tumefikia wapi na nini. Kwa hiyo kilichofuata pale, tukaenda pale siku ya kwanza tukafunguliwa geti kwa mara ya kwanza. Tukaingia kama hivi ndani ya geti. Da! Kwanza roho zikapoa, tukaona afadhali. Akasema leo zamu yenu, la waingii mtu hapa. Sababu kumbuka hiyo wiki yote tunacheza nje ya geti, tunarudishwa nje pale. Kwa hiyo tukaona da, kweli leo ni nafasi yetu na tutaitumia vizuri. Nakumbuka pale alikuwepo Marijani Rajabu, yule mtoto Marijani, anapiga vinanda pia kwenye Nikupe. Nakumbuka alikuja dada Stella Thomas, alifanya naye kitu mle kwenye, kuna sauti yake kwenye chorus actually. Kuna some vocal aliweka pia. Ukiangalia sisi tulikuwa bado hatujatoboa, lakini star mkubwa kama yeye akatamani kuweka sauti baada ya kusikia wimbo wenyewe unavyo sound.
Yeah.
Kwa hiyo from there hata sisi baada ya wimbo kufanyika tayari vocals na nini, hata sisi tulivyosikia tulifarijika sana. Nakumbuka tulifurahi sana, tuliangalia tukacheka sana, tukaona da tumetisha.
Hii kali.
Sube uliambiwa na bro imetiki.
Kwa hiyo baada ya hapo kesho yake asubuhi sana kula gari basi sha tukarudi Arusha.
Kabisa.
Kwa baada ya kurekodi kila kitu Majani alifanya siku hiyo akakabidhi ngoma.
We hatukukabidhiwa, ilibidi tuliondoka, tulishamaliza tu kazi yetu tukaondoka.
Hakutukabidhi ngoma. Tulikaa kwa muda fulani mrefu. Tuliondoka tukaiacha. Na tulikaa mpaka alipokuja kuitoa yeye mwenyewe, kwa sababu sisi wenyewe hatukuitoa, hatukuililiza. Alitoa yeye mwenyewe na sisi tulikuwa hatujui kama ngoma imeshatolewa huko. Kwa hiyo ngoma ilikuwa ina hit huku Dar, lakini sisi Arusha hatujui. Kwa sababu kipindi kile unajua bado ilikuwa mambo ya radio zilikuwa zina nani. Umeona? Kwa hiyo baadaye ndo tunakuja kujua bwana, baada ya wao kuja tena, walikuja ni show ya kina Jmo, sijui kina nani walikuja.
Show ilikuwa ya Professor J.
Show ya Professor J ndo akaja Arusha wakatukuta tena, kwa sababu walikuwa wanatujua kipindi ile tulivyoenda hotelini, walikuwa wanatujua jua wasanii pale. Kwa hiyo akatuambia, je, ngoma yenu inafanya vizuri sana mjini huko. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza sisi tukaiperform na huku tunaisikia stejini. Yani ile ngoma kwanza imetoka Triple A pale.
Triple A pale.
Kwa hiyo tulienda tukaiperform afu ndo tunaisikia kwa mara ya kwanza na huku tunaimba. Kwa hiyo tunaona kwa sababu ni nyimbo yetu, ina maana tulikuwa tunaenda nao vizuri. Lakini kuna vitu ambavyo P-Funk alivipanga panga ambavyo hatukuviingiza kwenye system hiyo. Kwa hiyo vilikuwa surprise kwetu pia. Kwa hiyo ikawa ni kama ngoma na sisi, ila baada ya kutoka hapa tuliipiga kama mara 8,000 hivi ngoma. Kwa sababu kumbuka kipindi hiyo mimi Arusha nilikuwa DJ. Nilikuwa DJ Mandojo kipindi hiyo. Na niko na mwanangu mwenyewe tukaenda tunapiga ma promotion manini. Kwa hiyo tulipoipata ile CD ile ya Nikupe. Kwa hiyo tukawa tumeiwekea repeat pa. Ngoma lina DJ sitaki kupiga ngoma ya mtu mwingine.
DJ hutaki kupiga ngoma mtu mwingine.
Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kwa sababu kiukweli tuliona tumefanya kitu ambacho kimekuwa kikubwa, na ilikuwa ni nafikiri hata kwa wasanii wa Arusha ilikuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu Arusha walishazoea ni watu wa ngumu tu na nini. Kio ukashangaa machali wa Arusha afu wanapiga yani style fulani hip hop banjo ambayo kiukweli ilikuwa ni unique, very unique.
Sasa fulani
Na mpaka sasa hivi mpaka leo tukinyamazaga kama Mandojo na Domokaya, naamini kabisa waga tunanyamaza na muziki wetu. Bado hatujapata wahalisi wetu. Au sio mzee Domokaya?
Kula tano.
Mzee Domokaya.
Mzee Domokaya aka Mayoko.
Kwa DJ Mandojo ukaendelea hapo kwenye muziki DJ.
Baba. Yes, kabisa.
Baada ya hapo ndo mkarudi na Majani da au ikawaje baada ya kabisa kazi?
Sasa baada ya kukabidhiwa kazi sisi tuliendelea kuwepo Arusha, lakini ndio tulikuwa tunafanya sasa mipango ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea project zingine, na baadaye ndio tukarudi tena Dar, na ndio hivyo tena ikaanza michakato mingine.
Maisha wewe.
Lakini kwa Majani kama alivyosema Domokaya mwanzo, ratiba zilikuwa nyingi sana. Kiukweli Majani alikuwa na ratiba nyingi sana kwa sababu alikuwa na wasanii wengi na wengi walikuwa na hit song na wengi walikuwa wanasubiria album. Kwa hiyo ukiangalia Majani ni moja, ratiba ziko kibao. Sasa ili usurvive mule lazima uwe na subira, kwa sababu huwezi sengine labda kuwapita wengine au kufanyaje kutokana na project program ambazo unazipanga mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto sana kwetu na mazingira ya mjini hapa, kwa sababu tumekuja hatuna kitu, kumbuka. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukajiongeza na tukafanya albamu hiyo upande wa pili kwa Mika Mwamba, na tunashukuru Mungu kiukweli. Mika ni kati ya maproducer ambao mimi nimefanya kazi na producer tofauti tofauti hata na mwenzangu, lakini yule ni mchawi katika maproducer wachawi, naweza nikasema yule Mika Mwamba ni mtu ambaye anaweza sana sana sana. Kwanza ni msikivu, yani hata msanii unapoenda unafanya naye kazi kiukweli wewe mwenyewe una enjoy. Unajua kuna maproducer wengine wakali, wewe bwana unabona ukosea kosea sana.
Unajikuta unakosea zaidi. Lakini Mika alikuwa ni mtaratibu, mtulivu. Kwa kweli tulifanya naye kazi nzuri sana, na ndio maana umeona albamu imekuwa bora sana na imedumu, nyimbo zake zimedumu mpaka leo hii. Ukisikia nyimbo bado unaiona ni mpya. Lakini kazi ilifanyika kwa muda mfupi sana kukamilisha albamu hiyo.
Mali album nzima nyimbo 12 zilikuwa. Ukitoa moja ambayo ilifanya na Majani, na nyimbo 11 zilifanyika ndani ya wiki.
Sio 11, ni 7 kwa sababu hivi Taswira ina nyimbo 8, si ndio hivyo?
Sawa.
Wimbo wa Nikupe Nini umefanyika Bongo Records na hizo zingine zilifanyika FM Studios
Nikupe 7 zote zimefanyika FM.
Ndio.
chini ya Mika Mwamba na producer Bizman pia.
Yeah. Yes.
Bizman.
Baadhi ya ngoma.
No, ndio wanapiga vinanda sana.
Yeah, vinanda.
Kuna baadhi ya ngoma alifanya kitu.
Kama knock knock na nini. Tararara tararara. Busy iko vizuri sana.
Bizman zile pia. Fresh muziki ukawa umerudi hapa. Kwenye hiyo hiyo Taswira kuna Wanoknok ambao umetaka kuizungumzia sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kuna verse yako mle ndani. Kama tukisikia itakuwa jambo bora sana.
Ndio. Unaweza kaisikia kwa sababu banjo si tunalo, midomo tunayo.
Tukisikia itakuwa kitu bora sana. Tukisikia hiyo mambo yalipigwa.
Au sio? Sindo vijama fulani vinok knock, wazushi ukichunguza umbea nani stop.
Knock knock, tukichunguza umbea nani stop. Yani mina love spendi knock, wasiona mademu yani za kwao sop.
Yani mina love spendi knock, wasiona mademu kwao hawana sela wana
Wana hela wa masela, hawana sela, wana hela wa masela.
wanafiki nafiki watakupakazia. Vitu kama hivyo. Yes.
Noma sana. So tukaenda ngoma zikaenda. Lakini tutaka tufahamu as Domo kama wewe peke yako ni watu gani ambao pengine watu watano tu tupende kuwafahamu ambao wamekuwa ni msaada sana kwako kwenye huu muziki.
Watu watano.
Watu watano ambao ni msaada sana. Tunajua huenda wako wengi, lakini watano ambao ulianguka nao na kuinuka nao kwenye muziki wako. Watu watano ambao
Wewe unamwona jembe langu hili hapa moja ambalo tumeaso miaka nenda rudi, zaidi ya miaka 20 sasa nadhani tunaongelea. Na hadi leo unaona bado tunaleteana, bado tunaongea fresh, tunafanya kazi pamoja. Walikuwepo bado walikuwepo watu wengine pembeni yetu, lakini watano hawafiki. Labda uniambie wakina George Squeeze ambao tumekaa nao.
Wewe tu unaweza kuniambia mimi bana watu kadhaa hawa hapa ndo wanangu ambao da iende irudi yani.
Wengi unajua mara nyingi sisi watu kama sisi wengi tunazungukwa na watu ambao sio wengi wako real.
Yeah.
Wachache wanaokuwa, unaweza katika wale wengi ni wachache sana wanakuwa wako real.
Kabisa kabisa.
Unaweza ukawa na kukubali mtu ukiwa tu uko pale juu sana. Unaposhuka unakuta naye anaenda kutafuta wengine ambao wako juu. Sasa watu wa hivyo wapo wengi. Ndio maana kama sisi tumeshikana tu wenyewe sababu we are want to achieve the same goal. Lengo letu ni moja na nini, ndio maana unaona tushindwane. Lakini unakuta tayari wale wengi ambao walikuwa wanatuzunguka kipindi sisi tunafanya mangoma kila siku huwezi kuwaona.
Yeah.
Kwa hiyo watano wa 100 hawafiki.
Mimi hapa naweza nikasema kwanza ni Domokaya. Domokaya kiukweli kwanza nakupa big up mwanangu.
Kula tano dish.
Kwa sababu ni mdogo wangu ambaye kiukweli tumehustle na tume struggle kabisa.
Ana follow instruction. Sema tu.
Ni mtu ambaye kiukweli tumehangaika naye pamoja sana kwenye muziki kuanzia mwanzo mpaka leo hii.
Oya. Mwambie anamuongelea Digala.
Kwa hiyo Domokaya ni mtu special sana kwenye hiyo tano. Lakini pia kuna mtu ambaye anaitwa P-Funk Majani.
Okay.
Huyu alitukaribisha kwenye dunia ya hatukuanguka naye wala hatukuinuka naye, lakini kwenye muziki wa bongo, kwenye muziki wetu ni mtu muhimu kwetu kwa
Umeanguka naye ukainuka naye.
Kuna sehemu aliwaweka.
sababu alituweka sehemu nzuri sana kupitia Nikupe Nini, umeona?
Sasa wewe swali lako wewe umeuliza tofauti na mimi umenichanganya.
Lakini pia kuna Mika Mwamba, umeona?
Mika yuko wapi sasa hivi?
Mika Mwamba nafikiri atakuwa yupo kwao.
Finland.
Yule unajua ni mzungu, watu wengi waga wajuagi kama ni mzungu. Mika Mwamba ni mzungu Finland.
Yupo Finland, yupo.
Sidhani kama yupo Bongo, lakini nafikiri yuko Finland. Angekuwepo Bongo tungejua. Huyo naye ni mtu muhimu sana kwenye muziki wetu kwa sababu ni mtu ambaye amefanya nafikiri vitu vikubwa sana kwenye muziki wa Mandojo na Domokaya. Hasa kwenye productions. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana sana sana.
Sawa.
Lakini kuna wengine pia ambao ni muhimu, ingalau kila mmoja na umuhimu wake, na kuna Part kubwa ya watu wengi ambao wamesababisha Mandojo na Domokaya tukawa na muziki huu mpaka leo unaosikia na unaupenda.
Sawa.
Yes.
Ila kwenye kuanguka na kuinuka tulikuwa wenyewe tu, kwa sababu kweli tumepata support tumezipata kwenye kufanya, lakini kwenye kuanguka mara nyingi kama unavyotuona tupo wenyewe na tunajaribu kustruggle kuinuka, ndio hivyo unapata sasa support tena.
Kwenye kuanguka sasa, kwenye kuanguka tuko wenyewe mara nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo ukiniambia kuna bana, kuna watu waliowasupport kwenye kufika safari yenu, ndio swali lako litakaa vizuri sana.
Mimi nilichomaanisha ni hawa watu ambao waliwasupport na moja ama nyingine.
Sasa hilo swali lingekaa hivyo ingekuwa rahisi sana. Wapo wengi wametusupport.
Lazima upewe mtihani mgumu. Mbona mwepesi tu.
Hapana wewe, hapana, huo haukuwa mtihani. Huo haukuwa mtihani.
Okay. Tuongelee katika nyinyi kuna vitu ambavyo watu hatuvifahamu kuhusu Mandojo na Domokaya. Na leo tungependa tufahamu Mandojo na Domokaya wana kipi ambacho wangependa sisi mashabiki ama watazamaji tufahamu kuhusu wao.
Mandojo na Domokaya, sisi ni kama wanavyotujua ni Mandojo na Domokaya, lakini zamani hapo mwanzo tulikuwa tumepitwa sana nyuma huko na hizi, hasa hizi digital platform, watu walituibia sana kazi zetu.
Okay.
Kikweli tuliibiwa sana kazi huko, kuingia kwenye YouTube channel unakutana na kazi zetu kwenye channel za watu wengine. Lakini sasa haya mambo tumeshaweka sawa. Mandojo na Domokaya sasa hivi tuna channel yetu kama Mandojo na Domokaya. Unaweza ukapata kazi zetu kupitia channel yetu wenyewe. Kwa hiyo fans wetu wahakikishe lile channel wanaoingia kweli hii ni ya Mandojo na Domokaya, ili waendelee kutusupport, kwa sababu sisi tunahitaji sana support yao ili na sisi tuweze kuwapa vitu vizuri, kwa sababu kila kitu kinahitaji nguvu.
Okay.
Yes, na digital platform zote nafikiri wakiingia watakutana na kazi zetu. Hicho tu ndo tunaomba sana, kwa sababu dunia imebadilika na tumechelewa kuingia huko kwenye digital platform, lakini naamini kabisa Watanzania wanaopenda mziki wa Mandojo na Domokaya wakiamua kutushika mkono wakatupa nguvu, basi sisi tutafanya back to back videos nini, kwa sababu nguvu tunajitegemea wenyewe, na maana sisi tunawategemea nyie fans wetu ili tuweze kuharisha na nyie kitu kizuri na chenye ubora.
Okay.
Yes.
Kwa haraka haraka tu swali jingine, katika hiyo channel yenu mmekusanya ngoma zote ambazo mmeanza nazo na kuziweka kule au ni ngoma kadhaa tu ambazo mmeweka? Kwa sababu mkikusanya na kuziweka kule, naamini mimi nikihitaji ngoma yote ya Mandojo nikienda kwenye channel yenu naipata.
Tumekusanya ngoma zote zinapatikana kule. Kwa hiyo ukiingia kwenye channel ya Mandojo na Domokaya unapata ngoma zote.
Sawa sawa, ambazo mmefanya.
Yes. Yeah.
Vipi kuhusu tuzo?
Na hatujawahi kupata tuzo.
Hamjawahi kupata tuzo?
Hatujawahi kupata tuzo.
Kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo?
Sikumbuki, mimi sikumbuki kama tumewahi kuingia.
Domo.
Kuna kipindi tulikuwa Uingereza tukaambiwa tupo kwenye kinyang'anyiro nikupe sijui, lakini hatukuwepo Tanzania, kwa hiyo hatukujua. Mimi sikujua, ila hatujawahi kupata tuzo kama tuzo.
Okay.
Sisi tuzo tunazozipata ni kwa mashabiki wetu. Tuna tuzo nyingi sana kwa mashabiki wetu.
Yeah. Domo, unazungumzaje tuzo za muziki nchini?
Naam. Sometime watu hawapati vile wanavyostahili kwa wakati, na pengine ni makusudi tu ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatujawahi kupata tuzo, lakini tumefanya makubwa kwenye industry na watu wanatuangalia kama mfano sana.
Yeah.
So probably sisi tunaweza tukawa tu ni njia ya wengine waje wajifunze kupitia sisi wapate tuzo wao, lakini tuzo kama tuzo kupewa hivi hatujawahi. Na kama anavyosema Mandojo, labda sisi mtaa ndo umetupa tuzo kwa kukubali ile kazi yetu, kwa kukubali, kwa ku appreciate na kusupport.
Yeah.
Na tuzo ya hivi kama za kitu hivi umepewa mkononi bado.
Okay, nyinyi ni wasanii wa muziki, mnazungumziaje kuhusu tuzo ambazo zinatolewa?
Wanatakiwa wawe tu wa kweli. Unajua vitu vingine mpaka unajiuliza wewe hapo unashangaa, hii kweli hawajai kuwa na tuzo na mingoma yote ile? Ni kwa sababu uongo unakuwa mwingi, au watu wanaokuwa wanaohusika kwenye vitu kama hivyo hawakui watu sahihi. Kwa maana pengine anataka kumpa tuzo kwa sababu yule ni mtoto wa mjomba wake, au yule mwingine kwa sababu ni nani nani. Yaani kuna sababu. Au kwa sababu ni mkali, hapana. Unaona, kwa hiyo iwe tu wawe fair. Ukiwa fair utapata mtu mkali na huwezi kumnyima. Kama unajiuliza kwa nini Mandojo Domokaya hajapata tuzo, labda hatujastahili, lakini kama wastahili, mbona muziki yao inapendwa mpaka leo miaka 20 na miaka muziki unaona kama jana umetoka. Ina maana tulistahili, lakini waliokuwepo wanafanya mambo hayo au waandaaji wa kipindi hiyo, labda pengine walikopo wana mambo yao mengine, huwezi kujua.
Kwa hiyo sisi hatujawahi kumchukia mtu kwa kukosa tuzo, hatujawahi kujutia kwa kukosa tuzo, hatujawahi kuvunjika moyo kufanya kitu tunachokifanya kwenye maisha sanaa yetu kwa kukosa tuzo. So tunaamini kila kitu huwa kina wakati, na inapokuwa wakati wa kupewa chochote au kama Mungu anaamua kufungulia sasa hivi atakufungulia. Kwa hiyo sisi tunaga tuna subra tu.
That's right.
Yes.
Ngoma ambayo mmefanya na Inspector ni Taswira.
Taswira.
Sio? Tuchape taswira afu tujue tunafanyaje.
Taswira
Mboni natoa picha, naona picha safina za kutisha, au ni ndwe nazokula, au ni Mola ameamua kunipa. Nikilala usiku ninaota, mradi natoa ikiwa ni mapenzi ya Mungu, taswira mboni natoa picha. Nimeona baba taifa kashika kichwa anasikitika, na mwana kifimbo kunaonyesha East Africa, na mwana ananisemesha sisikii sauti yake anajikata, na mwana mwanasiasa ana wasiwasi anaogopa, na mwana traffic akimlazimisha dereva kutoa rushwa, na mwana Juma Nature ufukweni, namuona Sinta, na muona Pididi analilia penzi la Jenifa, namuona Mwanga anatumikisha kazi za shamba, namuona mshamba analizwa na yule mjanja, namuona Israeli hospitali akitoa roho wagonjwa, namuona Mama Huruma anatoa oda kabla hajaombwa, namuona Rais Mkapa akilihutubia taifa, namuona Msela leo hotuba lugha iliyotumika, utasikia mautandawazi mshikadau saa nzima, namuona aliyesoma sana na kataa kulima. Ye baba
na
ni taswira mboni natoa picha, naona picha safina za kutisha, au ni ndwe nazokula, au ni Mola ameamua kunipa. Nikilala usiku ninaota, mradi natoa taswira.
Ni taswira humo ndani alikuwepo Inspector Babu.
babu baba.
Alipata collab hilo. Mika Mwamba, Bizman pia alishiriki humo ndani eh?
Yes, kuna vinanda vinanda.
Bizman alikuwepo kwenye tena, actually Bizman huu wimbo tulirekodi mara mbili.
Yeah.
Tulirekodi mara ya kwanza tulifanya na Bizman akiwemo, naye aliweka the bridge. Lakini bahati mbaya sisi tulisikiliza tena tukasema, ndio nilikwambia sikio linaweza likakudanganya. Tulisikiliza mara ya pili tukasema nadhani umesound tofauti na sisi ambavyo tulikuwa tunataka. Kwa hiyo tukarudi tukaongea na Mika tukamwambia tunaomba turudie wimbo, umetoka kwenye ile tone ambayo sisi tulikuwa tunaitaka au umetoka kwenye njia ambayo sisi tulikuwa tunaitaka iende. Na akatuelewa akasema nafuta hii, tukamwambia futa. Tukaanza moja ndio ikatokea hii taswira ambayo tulifanya na Inspector Harun.
Sawa sawa.
Yes.
Poa. Mziki wa sasa na ambao mlikuwa mnafanya nini? Turudi kwanza. Je, kuna skendo zozote ambazo nyinyi mmeshawahi kukumbwa nazo kwenye muziki wenu?
Sisi skendo tunazokumbwa nazo ni za kutoa miziki vizuri. Tutasikia mdogo wa Domokaya ametoa muziki mkali.
Sio kama hizo sasa hizi wadogo zenu
Sisi hatuko humo.
Skendo zetu.
Sisi hatuko huko.
Sasa tujafanya skendo tukiwa tuna miaka 21 kwa 22.
Sisi kwanza kama ukijua, sisi ba mdogo Kiki, baba yetu mdogo.
Ni baba yetu mdogo. Yaani Kiki ngoja.
Kwa hiyo hizi kiki hizi zinakuja leo hizi.
Huyu Kiki unayemsikia, huyu Kiki huyu anayefanyika ni baba mdogo.
Zimetukuta sisi baba yetu mdogo hadi kitambo.
Sasa au unataka tumtumie vizuri nini?
Hamumtumii sasa na maana.
Hatujamtumia vizuri ba mdogo Kiki.
Yeye mwenyewe anatushangaa, mbona hamnitumii?
Wengine wanatumia nyinyi vipi?
Lakini kifupi sisi tunapenda kufanya muziki, sisi hatupendi kufanya kiki, sisi hatupendi kufanya sijui hayo mambo ambayo mengine mbali na muziki.
Sisi tutaanza kufanya, naomba nimsaidie. Sisi tutaanza kufanya kiki tukigundua kuna top 10 za kiki ambazo watu wanachukua mahela mbaya.
Haya, sasa tunarudi swali. Okay, tofauti na muziki, Mandojo anafanya nini?
Tofauti na muziki, Mandojo mimi ni mjasiriamali. Mimi ni mjasiriamali, ni mfanya biashara naweza nikasema wa vitu tofauti tofauti, lakini pia ni mfugaji. Napenda kufuga pia sana. Kwa hiyo na biashara zangu huko Kisewe, kwa watu ambao wanapajua Kisewe wanaweza kafika pale wakaona biashara zangu.
Sawa sawa. Domo, tofauti na muziki vipi? Unafanya nini bro?
Kwa sasa hivi mimi nafanya mziki zaidi, muda mwingi natumia kwenye sound, lakini time to time huwa tunajishirikisha kwenye kilimo kidogo, unaingia unatoka. Sijawahi kuona faida yake moja kwa moja, lakini naamini ninavyofanyaga vile najifunzaga ili kesho nikiingia niingie vizuri nifanikiwe. Lakini kwa sasa hivi most of the time muda mwingi natumia kwenye sound.
Tutegemee Kazi mpya za Mandojo na Domokaya?
Yes, za kutosha. Hata hivi tunavyoongea kuna baadhi tumeshafanya, ziko tayari, ziko ma studio huko. Lakini pia kuna baadhi ambazo tunatamani kuzifanya. Ni muda tu utaongea.
Ni muda tu.
Kwa sababu tumekuwa uje tunaogopaga mara nyingi kuahidi, alafu unashangaa umepanga yako na Mungu amepanga yake, mambo yanachelewa.
Sure.
Unaonekana yule mzee muongo kweli yule pale, kumbe sio muongo. Na unajua watu wazima wakisema uongo kinachofuata nini?
Kitu kinaumana, kinauma.
Deki lage inakula kando.
Deki lazima ile kanda. Ukisema uongo tu deki inakula kanda.
Kwa hiyo tunajitahidi kutoongea uongo, ila tunaamini muda utaongea, kwa sababu kweli ngoma zipo na project au plani ambayo ilikuwepo mwanzo ilikuwa ni kufanya video ya zile classic songs za Mandojo Domokaya zote tunazoziongelea hapa, na tulianza na Nikupe Nini kama step 1, tukaamini tungeendelea, lakini bahati mbaya na mipango ikawa tofauti.
Okay.
So tunaamini hata tukipata pesa tena hapa tutaanza kwanza kuinvest kwenye ile plan ambayo tulikuwa nayo. Tunaamini ukiwa huja plani huwa umeplani kufeli. Kwa hiyo tutaenda na plani, lakini tutaachia pia baadhi ya ngoma mpya ambazo tulikuwa tumezifanya. Yes, na kwa kuna plani pia ya kuja na project za bendi ambayo nayo hata kuongelea sasa hivi itakuwa kama ni too soon, kwa sababu tutakupa attention kubwa, utanuza maswali mengi, lakini nadhani
Kwenye hiyo bendi Squeezer atakuwepo.
George ni familia.
muda tu ndio utakaoongea, kwa sababu pia baadhi ya ngoma tumeshaanza kuzirekodi.
Sikiza kuanzia day one.
Squeezer atakuwepo kwenye bendi.
Sikiza ni familia kabisa.
Au tutamtumia George.
Unaona
Au kuna Squeezer na George.
Yaani Jaji George yani huyo ndo Kasela Squeeze mwenyewe.
Jaji George ndo Kasela, yani Jaji George ndo Kasela, na Kasela ndo Jaji Squeezer, na Squeezer ndo
Jaji George.
Anakuwepo.
Squeezer attacking to SQ baby.
D3. Hii ni dunia ya tatu.
Ah, toka SQ baby.
Baba.
Poa sana wazee. Nilikuwa nataka kufahamu idea ya Dingi ilitoka wapi?
Mida ya menywe. Mimi babangu alikuwa serikalini. Kidogo naongelea kama mambo ya serikalini pale kidogo, lakini story yote ya kutoboa masufuria, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anatoboa masufuria kwa akimmalizia msosi.
Ndio.
Nimesoma naye Arusha. Kuna stories zingine masi hizi kaangusha taulo sijui nini, zile ni ubunifu, ni vitu vya kufikirika. Sasa mimi babangu hajawahi kutoboa masufuria wala hajawahi kufanya vile vituko vyote.
Vitu ambavyo vipo tu. Yeah.
Ingawa tunaamini unachokuwa unakuwa una zile imagination kwamba jambo linaweza likawa likutokea wewe, lakini kuna mwingine likawa limemtokea zaidi, deep, deeper, deeper zaidi. Kwa hiyo unapoliongezea nyama unakuta mwingine anakuambia umemwimba babangu kabisa. Lakini mimi sikumwimba babangu directly, lakini story ilikuwa kidogo inataka kuhusiana na maisha yangu. Yes, kutokana na watu wengi naamini tumelelewa na mzazi mmoja.
Okay.
Kwa maana labda ya baba tu au ya mama tu. So mazingira hayo naamini watu vijana wengi wamepitia, na unapoongelea wimbo kama Wadingi ni kama unajaribu kuvaa kiatu cha vijana wengi kweli ambao wamewahi kupitia maisha hayo ya kulelewa na mzazi mmoja.
Sawa. Tunashukuru sana. So tukumbushie wimbo wa Dingi alafu tutarudi kuasa vidogo zetu alafu tufunge kipindi.
Feel the track, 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 feel the track. Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea. Na kukumbukana na kulilia. Ni kweli ningependa we kunirudia. Baba mbona ukanikimbia? Yeah. Maisha magumu ndo yalochochea. Na kukumbukana na kulilia. Ni kweli ningependa we kunirudia. Dingi sio vizuri hivyo, tazama vesi nacheza, unaleta kiu ya fedha na ulishatudekeza. Wai ilifika kipindi mheshimiwa serikalini, katibu wizara fedha miguu toki mezani ofisini, wafanyikazi ya simu za wafanya biashara kwa ujumla, kwamba msama kodi shike moja unusu unachuna. Siku understand mtoto wa jirani kukomaa sura, wengine wamekonda mfano hasa kafura. Ningekuwa vipi sugu nunda na sikufahamu tabu, unaibu kufikiria mke wa pili na kumfukuza babu, na tulipokueleza ukatujia moto juu, watoto
Mkome, subiri wakati wenu sio huu. Serikali landa si rahisi kuvunja baraza, haikutufahamisha mpaka habari ilipotangazwa. Sasa tulishtushwa kidogo mazafe kwa presha, haitama mapema kitakachofuata kata pesa. Hiyo sura pa kuficha uyandamwa na vikwazo, kwa mtu wa kilabu kilevi kupotezea mawazo. Pombe inasaulisha madeni na simi mtunza tungo hautosaza hospitali chini ya jua kali hii nafahamu tamu ugali ikafika kipindi tukupate na senti mfukoni, akija daikodi baba hajarudi unajificha ukaanza yako makuzi sikusifii hizi kejeli sina cha kukuteli kwa mfukuzia mausigeli kwa kuwa alikuwa dogo kiumri uliodanganya kirahisi na kutimiza yale yote aliyokutuma wako ibilisi.
chooni,
Tukatoa tabu tulipofahamu haya unatenda kaitwa mtu mzima kukomoa na ukamtia mimba vikao chungu mzima ndugu kujadili vikali tukumalizia msosi sufuria unazitia msumari akizulumu hofu tumbo joto homwa kai baada ya dakika kaza odiodi za wanaomdai sina imani naye namchukulia tufaza mkatili kwa sasa wakati wa kudoza anatazama sehemu siri haitasaidia kununa machani majini yake anavyomtuma upepo ulivuma kichizi sikio kabla ya kunyesha mvua popote uliposikia mwanao nashuka hizi hatua ngoja kucheza nyuzi za gitari na shusha shahiri kuchambua kiufasaha pataonekana mkatili. Tunakumbuka imani hamna tabia haibadiliki, ingawa mkosefu ninakufanya kuwa rafiki. Kukosa mapenzi ya baba yako umeniasiri kiasi fulani, achana kesi ya bangi kesho unarudi mahakamani. Kesi juu ya kesi kanipa jina mtaani, au kesha kunishauri masela wangu maskani. Kipaji ndio chanzo cha kuniandikisha ilipini, mpaka naingia studio bado sijakutia machoni, nashindwa kujimudu, ukosefu wa akili kichwani, na ningetolea wapi na ameshule school fees jamani, sikumaliza elimu msingi nitapata kazi unadhani? Ndio maana nakulia tafadhali baba rudi nyumbani, kwa sababu safi kidogo kutokana na fani. Shukrani kwa Mika na DJ track ipo hewani, shukrani kwa mpenzi wangu anayeleta amani maishani. Kuna kati nilikumisi na sitiza, tafadhali tujulishe kama yuwai hapa duniani au umetutoka.
Yani
Mungu akulaze pema peponi, amen.
Oa.
Baba mbona ukanikimbia?
Waasi wadogo zako ambao wapo kwenye hii game na unawaona na mienendo yao jinsi ilivyo.
Mi kikubwa naweza kuwaasa wadogo zangu wafanye miziki, wajifunze mziki, kwa sababu mziki ni uwanja mpana sana. Mziki sio kuimba tu na kurap tu. Unaweza ukajifunza instrument, ukajifunza ili tufanye mziki international level, kwa sababu naona kabisa wadogo zangu wengi sasa hivi ni wasanii wa studio. Ukiwaleta kwenye live performance inakuwa ni changamoto, na live performance ndo music international level, au sio? Kwa hiyo na wasihi tu wajifunze mziki ili tusogeze Bongo Flava yetu mbele.
Poa sana.
Tuachane na mambo mengine ya kuigaiga na nini.
Domo, cha kuambia wadogo zetu.
Na cha kuambia kuna vingi bado vya kujifunza, mtu unaacha kujifunza siku ukifariki tu. Kwa hiyo wasichoke kujifunza, hata sisi wenyewe sio kusema ndo tumeacha tumeshafika tu, na sisi tunajifunza bado. Hata kwa mfano sasa hivi wengi wao wanajua biashara ya mziki lakini hawajui mziki sana.
Yes.
Wengi wetu wengine sisi tunajua sound vizuri lakini biashara ya mziki hatujui vizuri. So nadhani kuna namna ya kufanya tuwe tunakutana na watu kama yani ule ukuta ambao uko kati ya legendaries na hawa new school, ujaribu kuvunjwa, watu wapiganishe sound iliyokuwepo mwanzo ya Bongo Flava ile na hii yao yao, kwa sababu sasa hivi wengi ukiangalia wanafanya sound za nchi zingine, wanasahau ile chimbuko la sanaa yetu, hasa mziki wetu. Wengi wanafanya mapiano, wanafanya style zingine zingine, so waangalie namna ya kurudi kwenye kiini. Wasikilize watu waliokuwepo walikuwa wanafanyaje, ili wasitoke sana, kwa sababu ukiwa na naamini mimi Bongo Flava haifanyiki kwenye nchi yote nyingine, kwa ule upekee ni biashara kubwa, au ukipeleka kwenye ushindani masoko ya nje itaweza kufanya kitu, kwa sababu ukienda na unachokikopi kutoka Nigeria au unachokikopi kutoka South Africa huwezi kuwa beat kwenye sound yao.
Sawa.
Wao tayari washa advance kwenye sound yao, wewe unawakopi unabaki nyuma yao. Ukiwakopi wa Nigeria alikadhalika itakuwa ni hivyo hivyo, utawakopi utabaki nyuma yao, wao watakuwa wana lead siku zote. So na wewe ukienda na yako, hata wakija kukopi watu wengine, wewe utakuwa uko na lead, afu wao watakuwa nyuma yako. Chako kitakuwa kina nafasi kwenye kushindana, kwenye maisha ushindani. Ni hayo tu, wajifunze kama alivyosema mwenzangu, muziki, wajifunze vyombo, wajifunze kuimba vizuri, basi naamini tutafika mbali zaidi.
Poa sana. Hii ni Bongo Project. Tunatamatisha kwa staili hii hapo. Usia kutoka kwa wakubwa zetu Tumeshaupata. Mimi ni Bavuga JR. Usisahau tu kuingia kwenye page zetu za Instagram, Facebook pamoja na TikTok, kisha acha comment, tuambie kwenye wiki ijayo unataka nani tudondoke naye kupitia hapo Bongo Project, na sisi tutafanya kama ambavyo wewe umetuambia. Lakini pia tuambie maswali ambayo ungependa tuwaulize hawa watu ambao wanafika hapa kwenye Bongo Project. Ndojo, Instagram tumia jina gani?
Mandojo natumia Mandojo Official.
Domo
Mimi utanipata kupitia Domokaya TZ au Domokaya TZ.
Fresh bana.
Yes.
Hadi wakati mwingine tukutane tena panapo majaliwa.